Wizara ya Afya itaanza zoezi la kutoa chanjo ya ugonjwa wa kupooza kwa Wakenya katika kaunti 13 tofauti. Chanjo hiyo ambayo itatolewa kwa awamu mbili itaanza tarehe 22 hadi tarehe 26 ya mwezi huu. Hii inafuatia visa vya ugonjwa huu kuripotiwa maeneo ya Garissa Township na Dadaab kaunti ya Garissa na eneo la Mvita kaunti ya Mombasa. Chanjo hiyo italenga watoto takriban milioni unusu walio chini ya umri wa miaka 5 katika maeneo bunge 95. Haya yanajiri licha ya kwamba bara la Afrika litatangaza ama lilitangaza kumradhi kutokuwa na ugonjwa huu mwaka 2020.
In February this year, the Ministry of Health confirmed 6 cases of polio virus. Among them, samples picked from a sewage material in Garissa and Mombasa counties. This necessitated the current plans and opted for emergency polio vaccination in targeted regions.
May that desire brought by COVID prick your spirit and your hearts to see to it that no child remains without being vaccinated. Let's make the decision for our children that no child can be left to the dangers of polio.
On average, you have about 300,000 children each year being unvaccinated, a huge number. You can imagine if they exist then in pockets around somewhere in the communities, it's a recipe for an outbreak like we may have.